Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kabla ya darasa huwa tuna dua, na kuna rafiki yangu, kuna sahiba yangu ana mtu amdai, na kila akijaribu hupita patupu, na huyo adai wao ana uwezo, na wengi wako namna hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao, watoe haki za watu. Kila ambaye adai, Mwenyezi Mungu ajalie ule anayedaiwa amlainishe moyo wake, atoe haki ya ule anayemdai. Na kila alodhulumiwa Mwenyezi Mungu ajalie kutokendia apate zile dhulma alodhulumiwa. Na wale waliodhulumu Mwenyezi Mungu awavue kwenye dhulma kama ile. Na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na dhulma. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Darasa jana tulifikia kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia sauti ya pepo. Pepo ikielezea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mtume asikia pepo yazungumza na Mwenyezi Mungu kumwambia mimi ninao, nipe maagizo yangu yaliloniagiza, kwa sababu vyumba ninalonavyo vingi. Akawaiwataja vile vitu ambavyo kwamba pengine wewe ngao uwe na tamaa basi kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi kwa ajili ya mazuri yaliyoko peponi. Manake sisi tuna tabia aswalio ukwambia mimi naswali, ukimuuliza kwa nini waswali, ukwambia lazima kuswali, kama si lazima Ramadhani itaingia, muuliza bwana wafunga? Muislamu mimi. Bado hujanijibu swala langu, wewe wafunga? Mimi nafunga. Kwa nini wafunga? Ramadhani lazima, kama alikuwa si lazima. Umefahamu? Yaani ingekuwa dini mapendekezo, wengi wangekuwa hawajui mambo ya dini. Yo mambo ni lazima na nanga ukokota. Haingekuwa mambo ni suna suna, atakaye afunge. Kuna watu hawangejua Ramadhani. Atakaye aswali, kuna watu hawangeingia msikitini. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu aturuzuku istiqama. Allahumma rzuqna alistiqama wa athifna bi anwa'il karama. Wenyewe kwambia alistiqama khairun min alfi karama. Mwenyezi Mungu akikupa istiqama katika jambo shukuru. Qul amantu billah thumma istaqim. Istiqama ni kitu muhimu. Na yule mwanafunzi alimuuliza shekhe lake, ni nini karama? Shekhe akamuuliza, wewe waona karama ni nini? Akasema karama ni mwanadamu kuruka. Akasema hata kurabu huruka. Kama karama hata kurabu huruka. Akamwambia basi karama ni mtu kutembea yula mai. Akamwambia hata mtumbuu. Huyo mtumbuu, kuna samaki huitwa mtumbuu, tabia yake utembea yula maji. Hata mtumbuu utembea yula mai. Akamwambia basi karama ni nini? Asema Mungu akitaka kukupa karama ni akuruzuku ibada usiiate. Hiyo ndio karama kubwa. Mungu amekuruzuku ibada ukaionea tamu, usiiate tena ibada kama ile. Hiyo ndio karama. Na ndio Mtume swalla sallam akasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, hata kama ni chache lakini basi huachi tena, wewe uendelea nayo siku zote. Sasa pepo yamuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nataka watu mimi. Sikiza, pepo yataka watu. Mwenyezi Mungu akamwambia, haya, mimi nimeshahukumu, Laki kulli muslimin wa muslima, nimejalia mvako wewe wa kuingia peponi kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Muislamu ni upi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitupa taarifa nzuri ya kuonesha Muislamu ni upi na muumini ni upi. Akatwambia almu'minu man aminahu nnas, muumini ni yule ambaye watu wanamwamini, hakuna kuogopae, haachi kukupa amana yake, haachi kukutana na wewe, haachi kuzungumza na wewe, hata akikukosea haachi kuja kukuomba msamaha. Ukijiona wewe uko namna hii, jua wewe una imani. Lakini ukijiona ati watu husema baba uleogopa baba, we pale noma noma yule hata Almu'minu man aminahu nnas, muumini ni yule ambaye watu wanajiamini kwake, hawana uoga wa lolote, aweza kuja kukwambia lolote. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtumwa alikuwa aweza kuzungumza naye, mtumwa alikuwa aweza kuzungumza naye, mtoto mdogo aweza kuzungumza naye, aweza kufanya dhihaka naye, hata mtoto mdogo. Kwa sababu nini? Watu wote walikuwa wakimuamini, hawana uoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal walikuwa na utisho, wakipata ile utisho, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume alimpa personality. Wakubwa walikuwa hawamuogopi, lakini ile personality aliona Mtume walikuwa wakiona haya mbele ya Mtume hata kumwangalia. Lakini wadogo wakija wakimpanda huku, wakimfanyia hili, mpaka kwenye swala wakimparaga paraga sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja nakumbuka bwana mmoja alikuja na matunda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angaliani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, namna gani alikiishi na watu. Hii dini si dhihaka, hii dini haikuenea kwa wadhi, hii dini ilienea kwa tabia. Na leo dini yarudi sana kwa tabia. Tabia ndio iliathiri watu zaidi ya mawaidha. Huyu bwana alikuja na matunda, wengine wasema ni zabibu, wengine wasema ni matunda mengine, lakini alikuja na matunda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, haya matunda haya ndiyo matunda ya kwanza kwenye shamba langu, na mimi niliweka kama nadhiri kwamba awe mtu wa kwanza kula haya matunda ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo ya Rasulullah, napenda ule haya matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile tunda akalitia mdomoni, akatabasamu. Ule bwana naye akaona raha kwamba Mtume amelila na amelipenda. Akatukua tena la pili akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala akatabasamu, na ule bwana akatabasamu. Akatukua la tatu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala akatabasamu, na ule bwana akatabasamu. Akamwambia, asante ya Rasulullah, nimefurahi sana, waniruhusu niwagawanyie hawa? Mtume akamwambia, la, usiwagawanyie, nenda zako. Wale maswahaba, Mtume ni yewe, umekula pwekee utamu, hukutaka tena na sisi tuonje. Ule bwana ameondoka. Akamwambia, ya Rasulullah, mbona hukutaka na sisi tule? Akamwambia, yale machungwa yake makali hayaliki. Sasa nyinyi mungepewa, kila mmoja angeruka, ndimu hii, mungemharibia ile furaha alionayo. Na yeye mmemuona furaha vile alivyokuwa akifurahi akiniona mimi na tabasamu na yeye watabasamu, lakini nyinyi hamungestahimili. Talala, angalia wewe ndio hoteli tu pewe chako. Ai, hey, piga na maji ya pwani, chumvi kama nini. Mskini mtu amekuletea chakula kwa uzuri wote. Bosi, samahani haziliki bwana. Na nini? Nuka moshi kweli kweli. Sasa Mtume swalla sallam akakataa wale wasile kwa sababu watamharibia yule nani? Yule sahaba, watamharibia ile furaha aliyokuwa nayo. Ikabidi yeye astahimili kula vitu chachu, kula vitu vikali, ili kwa lengo kupata kumfurahisha mwenye kile kitu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo almu'minu man aminahu nnas. Haya, muislamu ni upi? Wakatuambia walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ukitaka kujijua wewe ni Muislamu, angalia, je, Waislamu wamesalimika na mkono wako kwa kuwapokonya chao na ulimi wako kwa kuwavunjia heshima yao?
Ukijiona wewe watu hawakusalimika, wewe hata familia yako haikusalimika, kisha utakujiita wewe ni Muislamu? La, almuslimu man salima almuslimuna min yadihi min ad-dam wa lisanihi min adh-dham. Muislamu ni yule ambao kwamba Waislamu wamesalimika mkono wake kutoa toa damu, kutoa chinja, kutoa lepua, kutoa watu wamesalimika, au kuwapokonya haki yao, huyu ndiye Muislamu. Ya pili, walisanihi, ulimi wako haumtukani mtu, ulimi wako haumvundii heshima mtu, ulimi wako haumdharau mtu, ulimi wako haumsengenyi mtu, ulimi wako haumteteshi mtu, wewe ni Muislamu. Sasa pepo yasema, ya Rabbi, mimi nataka watu na upungufu huko bado empty. Mwenyezi Mungu amwambia khalas, wewe kwako watakuwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, wa muuminin wa muumina, na muumini wa kiume na muumini wa kike. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikhtasamatil jannatu wan nar, pepo na moto ziligombana siku moja, vita. He, hamunani. Pepo yataka kila mtu na moto yataka kila mtu. Pepo ikasema fiya aldhuafau wal masakin, kwangu mimi wale madhaifu na maskini khalas, tusigombane, mimi ni hatia madhaifu na maskini. Nitakuja kufasiria masala nani madhaifu na maskini. Na yule akasema kwangu mimi kila wale mutakabirina na wale ambao kwamba la yu'minu biyaumil hisab, ni hatia mimi. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli aljanna kullu dha'ifin mutadha'if. Kisha akamwambia wala ukhbirukum bi ahli an-nar kullu juwadhin utullin mustakbirin, au kullu utullin juwadhin mustakbirin. Siwapi habari nyinyi muwajue watu wa peponi ni kina nani na watu wa motoni ni kina nani? Tuambie ya Rasulullah tuwajue. Ambia mkitaka kujua wa peponi, kullu dhaifin mutadhaifin, ni kila ule mnyonge ajionao yeye hana kitu kwa Mungu, yani sura afanyavyo ajiona bado hajafanya kitu, ndo maana yake. Sio dhaifu kwamba akenda hata upepo ukimpiga uanguka. Dhaifu alqalb, dhaifu al-i'timadi ala nafsi, moyo wake dhaifu kwa kumkosea Mungu, moyo wake dhaifu kwa kujikua. Mutadhaifin, yani yeye ajiona ni mnyonge, hajafanya kitu. Kila akiangalia walofanya yeye aona bado hajafanya kitu. Hawa ndio watu wa peponi. Na ile hadithi nyingine yasema kila maskini na dhaifu. Maksudi wa maskini hapa ni maskini wa pesa? La, maskini wa dhambi. Kuna watu maskini wa dhambi, yani katika madhambi hana, huo ndo maskini. Si ubaya wewe kuwa maskini wa senti, lakini ubaya kuwa maskini wa mema, ukawa wewe senti huna na mema. Subhanallah. Na wengi leo matajiri wa pesa na matajiri wa madhambi, na wengi leo maskini wa pesa na maskini wa madhambi. Hana pesa hana dhambi, alhamdulillah. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu wakifufuliwa siku ya Kiyama watapelekwa kwenye sehemu yaitwa Arasat alqiyama, kwenye viwanja vya kuhesabiwa watu wote kwenye kiwanja hicho. Hata yeye akatwambia yuhsharu nnasu hufatan ura, watu watafufuliwa tupu tupu, hawana viatu. Sayyidatuna Aisha amwambia ya Rasulullah, yandhuru ba'dhuna ba'dha, yani tutakuwa tukiangaliana hivi tupu. Akamwambia ya Aisha, ya Humaira, al-amru a'dhamu min dhalika, mambo makubwa kushinda hayo, hakuna nafasi ya mtu kuangalia. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun Kila mmoja limeshughulika. Wewe uyaona mahala kumelepuka bomu, watu vukwa na nguo na mtu asijue kwamba kuna mwenzake amevua na nguo. Yeye hata akiambiwa bosi, suruali imekuvuka, vaa wewe. Mimi nitakuokoa roho, nitakuangalia suruali. Suruali imenivuka, vaa wewe. Niulizeni mimi, siku Maka kulipoanguka ile krini, Khalid tulikuwa pamoja, siku kulipoanguka krini siku ile. Sasa ile krini ilianguka ikaua watu, lakini kawa kila mtu roho mkononi. Tumeenda kuswali swala ya alfajiri, baada tumekwenda Arafa, ile krini ilikuwa kabla ya Arafa. Tukaenda zetu Arafa, tukirudi sasa tumekwenda kuswali, kuna yale madude ya kuzuilia watu wasende huku yamepangwa namna hii. Kukaja upepo mkali likaanguka. Kuna jamaa huko pembeni mwangu atakula nduki, nikamzuia. Hataki kujua baba, ameona tayari ni nini, krini nyingine hiyo imekata. Tukimaliza swala mwambie, hey boss, enda ustadh, juzi kumeanguka krini. Kama si tumalize tukiwa kwenye swala, wewe kiwa hutokufa hapa utaenda kufa Leta House huko, subiri hapa. Yaani kwenye matatizo hakuna mtu atakaye kuangalia huyu ana kifua, huyu ana kiuno, kila mmoja rabi rabi nafusi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea namna hii ni kwamba yuhsharu nasu hufatan ura, watu wako kwenye kiwanja kimoja, lakini hawa watu kishtuka, kuna wengine wakifufuliwa tu wako kwenye mlango wa pepo. Mungu atujalie katika hao wako kwenye mlango wa pepo. Ule malaika wa peponi waitwa nani? Malaika peponi hamumuisi pia, aitwa Ridwan. Malaika anaishi yule mwenyewe anayetoa ruhusa fungueni milango, jina lake anaitwa nani? Ridwan. Wewe utakwenda peponi na malaika shika mlango mui nganki uliza wa motoni, una haki unaenda simjui kwa sababu hujapanga. Au mpanga? Alopanga inue mkono? Hakuna. Inshallah Mungu asitujalie kwenda huko. Ule malaika wa peponi aitwa Ridwan. Ridwani ameona watu wamekuja na hakujahesabiwa huko, na katika oda alionayo ni kwamba asifungue pepo mpaka mwanzo aje awe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ruhusa kufunguliwa pepo bila kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ridwani akatoka kwa, hey, mbona nyinyi mko hapa? Wataka tuwe wa? Kwani nyinyi mtoka wapi? Sema sisi tukitoka tukitolewa makaburini tumeona tumesimama kwenye mlango wa pepo, hatujui kama kuna kwingine. Ya salam. Si tukitoka tumetoka hapo na pepo imbe tu mlango unu. Tumebisha tunataka tuingie. Ambia basi kwani nyinyi ni watu gani? Akamwambia sisi ni watu tulikwenda duniani hatuna dhambi, tukaondoka hatuna dhambi. Tulikuja zetu duniani hatuna dhambi. Kuna mtu alizaliwa na madhambi? Kwa nini tuondoke na dhambi? Kama ule bwana mmoja, shekhe mmoja alimnasihi mtu, alikuja mtu msikitini kama hivi, Shekhe, wallahi stress mpaka hapa, nini sijui kadhaa sijui kadhaa sijui kadhaa sijui kadhaa sijui. Akamwambia mimi nitakuuliza masala mawili tu, hizi stress zote ulionazo umezaliwa nazo eh? Akamwambia hizi stress zote ulionazo utazikwa nazo? Akamwambia sasa nini kutia dhiki? Kitu hukuja nacho, kitu hutondoka nacho, cha nini kukutia dhiki? Isikule akili, tana nayo. Kama ilikuwa utaondoka nazo tungezengea suluhisho, lakini maadamu utaondoka uziate hapa hapa, wewe angalia ambayo ya muhimu huko mbeleni. Malik awaambia wale, hata kama hamuna dhambi, hamuna hisabu, lakini rudini mpate kuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia pepo ni ya kila ule ambaye kwamba yeye ni mnyonge, dhaif mutadhaif, ajifanya mnyonge kwa Mwenyezi Mungu, haoni kwamba yeye ana cheo chochote wala kima chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alikisema, innama ana abdun akulu kama yakulul abd, mimi ni mtumwa, ni mja tu kama waja wengine, hakuna tofauti yoyote.
Na wakati Sayyidina Umar alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko kuna na Hafsa, akamwona Mtume ameinuka na mkeka umemwathiri kwenye mabega yake na kwenye mbavu zake. Akalia Sayyidina Umar, akamwambia Rasulullah, nimetembea kwa wafalme tofauti tofauti wakilalia namariqu masfufa uzarabiyu mabthutha, wakilalia masofa ya kisawasawa. Wewe mtume wa Mungu, kipenzi cha Mungu, walalia mkeka tu jamvi hivi hivi. Akamwambia, ya Umar, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, huridhiki kwamba dunia ni yao, sisi yetu ni akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Mumin siku zote hapiganii dunia, mumin siku zote huipigania akhira. Ataka kujua mimi sehemu yangu akhira, nafasi yangu ni ipi, nafasi yangu kwa Mola wangu ni ipi. Haangalii mimi nafasi yangu katika dunia ni ipi. Hiyo nafasi yako ulionayo kwenye dunia utaondoka nayo, utawatia kama walioyata wengine. Sasa Mtume swalla sallam aeleza sifa za watu wa pepo na sifa za watu wa moto. Akasema na motoni kullu utullin, mwenye gogi, juwadhin, mshupavu, yani hakubali kuambiwa, hakubali kunasihiwa, hakubali kuelekezwa, hakubali kutanabahishwa. Mustakbirin, hakubali haki. Mustakbir, mwenye kibri, si yule anayevaa vizuri, si yule mwenye nyumba nzuri, la, si yule mwenye gari nzuri, la. Alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Mtume swalla sallam asema kibri ni kudharau watu, ukaona wewe mbora kushinda wao, wewe ndio umefaulu kushinda wao, wewe ndio utaingia peponi kushinda wao, wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye kadhaa. Wa batrul haqi, na haki hutaki kuambiwa. Wewe neno la haki kwako halitakiwi kabisa, huna nafasi ya kusikiza haki. Hiji ndio kibri. Sasa kila mwenye kibri ajue yeye kwake motoni, hana mahala pengine. Sasa atuambia waman amana bi wa birusuli, Mwenyezi Mungu aiambia pepo, na atakaye kuniamini mimi na akaamini mitume wangu kwa matendo na kwa maneno, hoyo atakuya kwako, mwekee nafasi. Wa amila saliha, na akatenda kila linalosilihi, kila alifanyalo la silihi kwa la kuingia peponi. Angalia ndugu yangu, biashara ifanyayo, mikopo ukopao, matendo utendayo yasilihi hayo matendo ingie peponi. Kama hayasilihi yatana nayo, pepo haingii illa man amana wa amila saliha. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wa man ahsanu qawlan mimman daa tu wa amila salihan, akafanya kila linalosilihi kwamba yeye afaa kuambiwa, waqala innani minal muslimin. Kweli matendo yangu ni yafanyao yasilihi kuambia mimi ni Muislamu? Kwa nini kama mimi ni Muislamu nimeteta na huyu au na yule? Kwa nini kama mimi ni Muislamu namtukana huyu namtukana yule? Kwa nini kama mimi ni Muislamu namdharau huyu nikamdharau yule? Haya matendo kweli yasilihi kuwa ni matendo ya watu wa peponi? La hasha. Walam yattakhidh min duni andada, hakuchukua mola mwingine isipokuwa mimi. Yeye mola wake ni mimi tu, hamwabudu mwingine, hamtegemei mwingine. Waman khashiyani fahuwa amin, atakaye kuniogopa mimi, Mwenyezi Mungu aiambia pepo, jua kila niogopa mimi basi atapata amani. Na pengine hii itatupa mushkili kuvipi sasa? Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, la ajma'u inda abdi amnaini wala khawfaini, mimi sikusanyi kwa mja wangu amani mbili. Kwa mja wangu siwezi kumpa amani mbili wala siwezi kumpa hofu mbili. Yani awe na amani hapa na amani akhera, haiwezekani. Awe na hofu hapa, awe na hofu akhera. Anayeniogopa mimi hapa, akhera hana uoga. Anayejiamini akawa atafanya atakalo hapa duniani, haogopi kufanya atakalo, bali Aogopa kufanya litakiwalo, yeye haogopi. Atakosea, atadhulumu, atanyanyasa, atatukana, atateta, atagombana, atachukua, haogopi. Siwezi, lazima kesho nitampa uoga. Kwa hiyo yule ambaye kwamba leo hakuogopa, kesho ikifufuliwa muoga wa kwanza ni yeye. Na yule aliyemwogopa Mungu hapa, kwa kesho hana hofu. Khalas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? La khawfun alaihim wala hum, hawana hofu, hakuna hofu kabisa. Hofu ilikuwa hapa, akitaka kufanya kitu ogopa Mungu, Mwenyezi Mungu ruhusu hili, Mwenyezi Mungu apenda hii, Mwenyezi Mungu hakukataza hili, kila kitu ogopa. Bwana, sije kama makosa tena, na bado aulizie. Wengi huulizia baada. Ustadh, nataka kukuuliza swala, kufanya kitu fulani fulani ufaa? Haifai. Mimi sikujua, sasa itakuwaje? Ha, ngoja mbati za moto, ngoja mbati kwa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa ulize kabla huyafanya, wewe uliza baada ya kufanya. Kwenye dini watu hufanya kisha ndo wakauliza. Kwenye dunia huuliza mwanzo. Bwana, ukitukua mkopo kufanya biashara fulani, nitaweza kulipa ya halisi? Maana yake atauliza, hataki hasara. Lakini kwa Mungu haulizi. Kwa Mungu hii yafaa kufanya namna hii ni halali. Usende tu ukaamini wewe. Watu wengine wao hamu yao ni biashara tu, hawaogopi. Utakwambia hii sijui majina mengine, benki ya Kiislamu, benki ya Kiislamu, hata misikiti mingine, misikiti yote ya Kiislamu. Mbona misikiti mingine upoteza watu? Uliza, hakikisha, toka shakani mwanzo. Angalia, kun wari'an, kuogopa. Twaambiwa katika athari, tarku danikin min haram khairun min 70 umra, kuwata shilingi ya haramu ni bora kuliko kwenda kufanya umra 70. Wewe umeata shilingi tu ya haramu, wewe umechukua mamilioni ya haramu. Subhanallah, hakikisha utakwenda na umra mara moja kwa mwaka wala milioni ngapi? 12, kisha umra moja. Hasalala, wewe ambiwa hata shilingi moja ni bora kuliko umra 70. Wewe angalau nga milioni moja, umra milioni 70. Milioni moja, milioni 70 kwa umra moja. Tufaliani? Ifali chochote. Waman khashiyani fahuwa amin. Waman sa'alani a'taitu. Na atakaye kuniomba mimi kikweli mimi lazima nimpe. Waman aqradhani jazaitu. Na atakaye kunikopesha tamlipa. Ajabu. Ajabu. Angalia, subhanallah. Subhanallah. Ndugu zangu, mtu ukopesha chake? Yaani wewe umenipa mimi pesa, ustadhi niekea hizi pesa. Sawa? Kisha wazitaka zile pesa, utakuja kuniambia nini nikopeshe? Nyamu umefahamu? Abdul Qadir umefahamu? Yaani wewe umenipa pesa nikuwekee. Bwana, hizi pesa milioni 3 niwekee la ustadhi. Maana yake mimi nikikaa nazo sijakwambia uniletee. Maana hizo milioni 3 sijajaliwa kuzishika. Utashika hoko inshallah. Wewe umenipa mimi milioni 3 nikushikie. Sasa wazihitaji zile, utaniambia nikopeshe? Na ukiniambia bwana zile pesa zangu hebu nikopeshe, mimi nitakuona wewe nani? Nitakuona wewe nani? Boss, kwani zile pesa mimi nitakuuliza kwa uzuri, pengine mimi sikusikia pale ulipo, pengine umeniambia nzangu. Bwana, kwani zile pesa ulinipa nzangu au ulinipa nikuwekee? Ah, ninakupa niwekee. Sasa kwa nini unaniambia nikukopeshe? Ah, wajua ni jokes tu. Kwa sababu mtu hakopeshi chake, mtu ukopesa kisokuwa. Lakini kwa nini sasa Mwenyezi Mungu atuambia sisi waman aqradhani, mwenye kunikopesha? Kwani hizi tulionazo nzetu nzake? Hizi tulionazo nzetu nzake? Lakini ajipendekeza, subhanallah, ajipendekeza kwetu sisi. Nimekuruhusu we nena nzako, sio nena akaunti yangu, sio nena pesa zangu. Haya, nimekuruhusu nzako, nikopeshe, mitakulipa. Lakini kweli Mungu utatulipa? Maana hii ndio kauli hakika. Wajua Narudia tena, kuna kitu chaitwa takdhib kauli na takdhib amali. Sisi kuna kukanusha matendo kwa maneno. Ah, mrongo yule, hili ni sahali wala hili halina utungu, lakini kukanusha kubaya kwa matendo. Maneno wasema vizuri, lakini matendo ni urongo. Ni maana umeniambia mimi mrongo. Niliwahi kutoa mfano nikasema mfano, nikatoa mfano nikasema, Abdul Qadir, una daktari wako wa muamini, sawa? Umekwenda wajisikia hujisikii vizuri, inshallah Mungu akupe afia. Sawa Khalid, umekwenda kwa daktari akufanyia checking hii na hii na hii, akakwambia bwana, we tatizo lako kadhaa. Ah, mashallah daktari, mimi pia nilikuwa nikifikiria hilo hilo. Yaani lile ulifikirialo na daktari akakwambia, daktari akakuelezea punguza kula chumvi, punguza kula sukari, punguza sijui fanya hivi na hizi dawa nunua. Wewe ukitoka pale kwa daktari, jamaa ukusubiri vipi? Ah, mashallah, mimi nimekwambia bwana daktari, kwanza daktari mwaminifu, daktari mkweli, daktari hana tamaa, daktari una makini, daktari amenielezea lile lile tatizo niliona. Ah, Mungu amweke, Mungu amjaze kheri, Mungu ambariki, Mungu amhifadhi, Mungu amkithirisha umri wake. Twende tukanunue dawa. Ah, tana naye tununue dawa. Ah, wewe sifa zote zile umeandikiwa dawa ukanunue, hutaki kununua dawa. Umemwamini kweli yale aliyokuambia? Umemwamini? Umesema ni mrongo? Umesema ni mrongo? Hukusema. Umemsifu tena, daktari mzuri, mwaminifu, mkweli, hadanganyi, hana tamaa. Lakini sasa mimi nimekwambia kanunue dawa, hukwenda kununua. Faida ya sifa zote zile. Sasa huyu astahiki kuambiwa amesema yule daktari ni mrongo? Naam. Huku ni kukanusha kwa vitendo. Ndio sisi wengi Waislamu husema tukisikia Qur'ani mwisho hiyo tukasemaje? Sadaqallahu, maneno tu. Lakini kama kweli, mbona Mungu atuambia man dha alladhi yuqridu Allaha qardan fayudha'ifahu lahu adhafan kasira. Sadaqallahu alazim. Huko atakopesha Mungu hata mmoja. Sasa ukweli ono kwa sadaqallahu alazim hiyo iko hiyo sadaqallahu alazim iko wapi? Sasa saa ingine sisi twasema ni kweli, lakini kwa matendo twazungumza kwamba si. Sasa Mwenyezi Mungu asema waman aqradani jazaitu, atakaye kunikopesha mimi mitamlipa. Yeye ataka kukopeshwa, kwani ana shida? La, kwa sababu ajua wewe mpaka uambie, kwa sababu siku zote mtu akikwambia bwana Abdul Qadir nisaidie 1000, wajua ukinipa ile 1000 ndio imekula kwako, lakini nikikwambia nikopeshe, wajua maana kukopesha baadaye utafanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu atuambie na sisi lugha hii, manake akikwambia nipeni na mimi hatutompa, basi usinipe, nikopeshe. Kwa sababu wajua ukikopesha kawaida, baada ya kukopesha utakwenda kudai kile uliokufanya nini, ulichokitoa. Lakini tujiulize, kweli Mungu ahitaji? Ya ayuhan nasu antumul fuqarau ila Allah, sisi ndo tumhitajia yeye. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mghani, tajiri, yeye hahitaji, lakini sisi tunahitajia. Lakini Mungu atuambia nipeni, mitawaekea na mitawabarikia na mitawatunzia, na baadaye mtakuja tamani, afadhali kama zote nilimpa yeye. Angalia Sayyidina Uthman, jahaza jeishul usra. Mtume alisemaje? Ma dharra Uthman ma faalahu ba'da al-yawm. Kwa huu mchango aliotoa Sayyidina Uthman huyu sijui kuna jambo gani atafanya limdhuru kwenye dini yake, manake itamhifadhia maisha yake nzima dini yake. Mungu yojipendekeza tutoe kwa ajili yake yeye, tumpe yeye. Waman tawakkala alayya kafaituhu, na yule ambaye kwamba atanitegemea mimi, mimi nitamtosheleza na kila balaa.
Ukimtegemea kikweli Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa fahuwa fahuwa. Lakini je, iko tawakkul? Nini maana tawakkul? Tawakkul, maana tawakkul ni uinue mguu, lakini uwe una hakika huwezi kwenda mpaka kuwafikia yeye. Hii ndo maana tawakkul. Ana nimeinua miguu, mimi nimenunua shamba, mimi nimenunua gari bwana, mimi nimefanya kazi. Kwani kila afanyao upata? Wangapi wamepata bila kufanya? Na ni wangapi wamefanya hawakupata? Ni ufanye, lakini uwe una hakika si kwa kufanya mimi nitapata, bali kwa kudra ya nani? Allah. Vitu viwili muhimu: kusimamisha sababu, lakini tusiitegemee sababu, tumtegemee aliyosababisha sababu. Yaani ni lazima wewe usimamishe sababu, kama bila sababu huwezi kupata. Lakini baada yake usitegemee sababu, ujue kwamba si sababu itakayokupatisha, bali ni taufiki ya nani? Allah. Tuko mimi natoa mawaidha, ni sababu ya kuweza kumfahamisha mtu, lakini mimi nategemea si kwa mawaidha yangu, bali ni kwa taufiki ya nani? Allah. Ndo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah. Lakini atoa mawaidha, afundisha watu ni yeye Mtume. We fundisha kwamba ni sababu mtu kuwezeka mtu kuelimika kwa kufundishwa, lakini hakika si mafundisho yako, ni taufiki yake Mwenyezi Mungu aliyoyatia katika mafundisho, mtu akaweza kunufaika na hayo mafundisho au kuwezeka au kuelimika. Sasa mimi nanywa maji ni sababu ya kunibakisha mimi hai, lakini sio hii kwamba mimi lao sitokunywa maji mimi nitakufa. La, mimi nimetakiwa nisimamishe hii sababu, lakini Mwenyezi Mungu ameyapa kudra haya maji ya kuweza kuniweka mimi hai. Ni wangapi waliokunywa maji kawa yale maji ndio ya kumuua akasongwa? Hakuna waliokufa kwa kunywa maji tele. Yale yale mai ambayo kwamba huyu wewe waona kwamba ukipewa ndio utakuwa hai, mwingine alikunwa ndio yakamuua. Sasa waman yatawakkal ala Allah, na atakayemtegemea kisawa sawa Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbu, basi Mwenyezi Mungu humtosheleza kikweli. Mahala ambako kwamba wewe hudhanii kwamba mahala kama hapa utaweza kuokoka, Mwenyezi Mungu akakuokoa. Mahala pazito sana, wewe ukaona hapa sijui tena, sijui, hujui, tegemee, mtegemee. Na ndipo ukaona tumewekewa dua kila tukitoka nyumbani, bismillah, amantu billah, tawakkaltu, wala haula wala quwwata illa billah. Kwanza bismillah, yani mimi kutoka kwangu natoka kwa jina la nani? Na mimi itikadi yangu siku zote amantu billah, siku zote. Na mimi mambo yangu tawakkaltu. Je, huku kutegemea kwako kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini umtegemee? Kwa sababu la haula wala quwata, si kutoka kwangu ndo kutanipa, wala sikukaa kwangu kutonikataza, kwa sababu hakuna jinsi ya nguvu ya kufanyia ibada wala jinsi ya nguvu ya kufanyia masia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanyao masia ni Mungu amemruhusu, na afanyao ibada ni Mungu amemwafikia. Kwani yule atakaye kufanya mabaya kama Mungu hataki ataweza kufanya? Hafanyi, lakini Mungu amemruhusu. Mungu amemruhusu, Mungu ametuatia khiari. Wewe utakufanya maovu fanya, si utapambana na mimi? Wajua ule akushikao ni ule ambaye kwamba ajua ukiponyoka hakupati. Mwenyezi Mungu si hivyo. Serikali huogopa fulani asije akasafiri, hatutampata tena, na akiweko nje atatudhuru zaidi. Mwenyezi Mungu ajua utasafiri ndio. Yaani ni mfano tu, wewe na mtoto wako mdogo umemwona ukojoa mlangoni, msimama, fungua zipu, ukojoa. Ah, we mwana ukojoa ndo hapa mbio, utafukuzana naye.
Nukana mtu mzima na marefu yake mbio barabarani, kijana ongea huku unakona unani huyu uko njiani mfukuza mbio. Mwache enda. Wajua atakwenda usiku, ukiingia atafanya nini? Atarudi nyumbani. Sasa ndio Mwenyezi Mungu hana haraka nawe, ayua kikoani haiko mbali na Shibu. Wewe fanya jeuri, mwisho kama kikoani kwa Sefu Halwa, kwa Wachangamwe, kwa wanani, au kama utapelekwa kule kwa Suti. Almuhimu mwisho wa kuisha kuna mahala utapelekwa. Khalas, umekwenda mbio zote. Jambo cha Waswahili ni mbio za wapi? Sakafuni, zimekomea ukingoni. Hakimbia. Basi ya Rabbi, sikujua. Kujua. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu hana haraka. Inna Allaha la yumhil wala yuhmil. Mwenyezi Mungu humpa mtu muda, lakini sikuwa ameshindwa, hukupa nafasi. Lakini serikali ni kinyume. Tusipompata hapa atatushopoka huyu. Ngoja tumkimbilie. Tumiwe tena wa kukushika, tumiwe wa kukupoteza. La haula. Wewe umesikia mtu Mwenyezi Mungu mara amempoteza, hajulikani kwa mtamweta nyinyi wenyewe tena mumbebe. Holo male holo shide holo male mpaka haya, huyu Mungu tumekuletea alikuwa hataki kuya. Subhanallah. Subhanallah. Waman tawakkala alayya kafaituhu, anitegemeo mimi siku zote mimi humtosheleza. Balaa zote, balaa zote, dhiki zote, jeuri zote, dhulma zote, ukimtegemea Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Na hii aya ukawa wewe utaisoma baada ya swala alfajiri mara 7 na baada ya swala magharibi mara 7. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu waman yatawakkal ala Allahi inna Allaha balighun amri au balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara 7. Mwenyezi Mungu kuruzuku njoloko, sababu ya kupata njoloko iko katika surati Talaq. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Hii ni min mujarrabat, usiniambie hadithi gani wataka fanya, hutaki ni hatia. Tusitete, tusitete. Wewe waona kupata senti tu kwenda kibarua ni pia kumtegemea Mungu ni kazi rahisi zaidi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Baada ya swala subuhi mara ngapi? 7. Na baada ya swala magharibi mara ngapi? Inshallah Mungu hatokosa kukutolea ndia ya kupata riziki. Sijakwambia utakuwa tajiri, lakini hatokukosesha, hutolala maskini insha Allah taala. Innani ana Allah, Mwenyezi Mungu aiambia pepo, mimi ni Allah, mimi mwenyewe ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola sokuwa mimi, wote ni warongo, mimi ndiye mola. La ukhlifu almi'ad, sijawahi nikaagiza jambo likaenda kinyume, sijawahi kabisa. Hakuna appointment hata moja, hakuna promise hata moja Mungu ameiweka ikaenda Mungu lakini nitaia jambo moja tu Mwenyezi Mungu ameahidi na limeenda kinyume, hakuna hata moja, hata moja, hakuna hata moja. Ima bado wakati wake au bado haijapatikana sifa zake za kupatikana lile jambo, lakini hakuna jambo Mungu ameliahidi ila lazima litakuwa. Waqad aflaha almu'minun, na siku zote kila ule mumin hufaulu. Watabarakallahu ahsanul khaliqin. Pepo ikajibu qalat qad raditu, ya Rabbi, mpangilio wako ono, mimi nimeridhia, sina ushindani. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ata ala wadin fasami'a sautan munakkara, akasikia sauti sasa mbaya. Angalia huku nyuma peponi alisikia sauti nzuri. Sauti nzuri siku zote ndio sauti za kipepo pepo, na sauti mbaya mbaya ni sauti za motoni motoni. Wawajada rihan muntina, Akapata harufu mbaya sana. Kila chenye harufu mbaya hakistahiki kuwa cha peponi. Peponi ni harufu nzuri nzuri, na kila chenye harufu mbaya ni cha majini majini, mashetani mashetani, majini majini. Na kila harufu nzuri malaika malaika, ni cha kimalaika malaika. Ajabu wale watu wapenda kusomewa dua na pefu. Pefu tia kwenye mtungi, dua somewa na udi. Pefu fukizia maji pepo. Usiniite ustadhi kutuliwa dua kisha uniletea pefu, kwani mimi mtungi? Unajua mtungi? Abdul Qadir, unajua mtungi wa maji? Ule ndio ufukizwa kwa pefu. Lakini mtu atakasikilize harufu za nyudi. Na si kawaida mtu kupanda na udi. Na akipanda huwa yule kitu kilionacho kibaya, manake kitu kibaya hakisikizani na harufu nzuri. Kitu kibaya chapenda harufu mbaya mbaya. Na ndio kaona husikii jini ukaambiwa kuna jini huko kwenye nyumba nzuri, utasikia kwenye magofu magofu, kwenye majaajaa, jala taka ndo mahala pa majini majini. Kwa sababu mashetani malaika hawaketi sehemu ile. Majumba magofu magofu hivi, na ile jumba linaonyesha lina majini lile. Uone aliketiwi limekaa sampuli sampuli, lakini nyumba nzuri nzuri namna hii haina majini majini hiyo. Faqala ma hadha ya Jibril, Mtume akauliza mbona nasikia sauti mbaya na harufu mbaya nini nini? Tumepita kibarani siku hizi si haba usikii tena harufu mbaya. Siku hizi imebakia huku wapi pale VOK. Azema hadha sautu jahannam, la ilaha illa Allah, huyu ndio sauti ya moto, sauti yake utisha. Taqulu ya rabbi itini ma wa'adtani, e Mola nipe na mimi zile ulioniagiza, una maagizo umenipa wewe. Faqad kathurat salasili wa aghlali, pingu zangu ni nyingi, wawape wenye kufungwa, minyonyoro ni mingi, ta kufunga watu kwenye vipia. Wasairi wa hamimi, maji ya moto na moto wa kuroroma. Hapa duniani kitu kama hutaki kiingie kichomeke utakitia nini? Yaani we nguo yako hutaki ichomeke utaitia nini? Maji, spriti. Ndaka jaribu. Yaani wewe utaka hii nguo isichomeke utaitia nini? Maji bila shaka, au sio? Yaani mtu akwambie bwana nataka ukanichomee hii nguo, ukaitia ndani ya maji, atakwambia nini? Wewe bwana nimekupa uichome, nimekupa uitie majini. Manake kilo kwa maji maji hakichomeki au chomeka mpaka ifanye nini? Ikauke. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka maji kule motoni, maji yale ukitiwa ndani yake, mwanzo maji yenyewe yaitwa maji ya moto. Kisha ajabu ya hayo maji hayapambani na moto maji hayo. Yaani maji hayo ukitoka we mwenyewe umetoka kwenye maji ya moto kisha upelekwa wapi? Motoni. Kama huku mtu akitaka kuchoma nyama huipaka nini? Mafuta. Yale mafuta na ule moto ukipambana uzidi kufanya nini? Basi kuleni mai tu. Mai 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 mai. Mai lakini ya moto, lakini maji hayo ukitiwa wewe ukitolewa mai moto, na ukitoka hapo yale mai yale ule moto hukimbilia kule ya kutaka juu kwa juu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe. Mungu atuhifadhi na adhabu kama hizi. Atuambia wa dharii wa ghasaqi wa adhabi minga, laisa lahum ta'amun illa min dharii. Unajua minga? Kuna mti miba, yani kuna mti majani ni kidogo kuliko miba, ndio watu wa motoni chakula chao. Yani we nitakula vipi? Mbona watu hula vipi mingoka na marungi? Takula. Leo siona wale mbuzi hula mbuzi, ngamia, kondoo, manake wale midomo yao hai, lakini hutopewa midomo ya mbuzi na kondoo kwamba utaweza kutafuna au miba akula. Wewe ulikila duniani, mimi nilikuwa nikila mongoka. Ndio hiyo sasa. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Natija yake la yusminu wala yughni, ukila hushibi Ukila kumaliza, ukinwa maji yenyewe ukipewa kunwa, faqataa amaahum, maji ukinwa hayakuchomi hapa, lakini akiingia ndani ukatakata matumbo. Subhanallah, yapita vizuri hapa, lakini akiingia ndani hukata matumbo. Waqad ba'uda qa'ri, na imekuwa mbali, yani ile sisi uitakina deep, ni deep sana moto. Wewe fikiria mtu aweza kuanguka miaka 1000 yuenda na hajafika mwisho. Subhanallah, miaka 1000 yuenda na bado hajafika mwisho. Subhanallah, subhanallah. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata wa tawaffana wa alhiqna ya Rabb. Katika hadithi Mtume SAW sallam asema mwenye kusema baada ya salati alfajiri na baada, hii ni hadithi hizo, baada ya salati alfajiri na baada ya salati almaghrib, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna, mara saba, ajarahu Allahu minan nar, Mungu atamwepusha na adhabu ya moto. Mara saba, baada ya salati alfajiri na baada ya salati alisha. Maana yake Mungu atakuepusha na sababu za kuingia motoni. Naam, baada ya salati alfajiri na baada ya salati almaghrib, baada ya salati alfajiri na baada ya salati mara saba. Fatini bima wa'adtani, ya Rabbi, nipe na wahitaji. Mwenyezi Mungu ananena katika Qur'ani, yauma naqulu li jahannama, siku tutakao kuambia moto unjaa, umeshaya uko kuko fuli huko, fatakulu hal min mazid, wako wengine bado. Subhanallah, subhanallah. Faqala, Mwenyezi Mungu akamwambia moto, sijali, kuna watu mmekupangia. Wapi hao? Likulli mushrikin wa mushrika, kila ule mwenye kunishirikisha mimi, mwenye kunijalia mimi nina Mola kama mimi, mwenye kufanya uchawi, mwenye kufanya uganga, sijali, utakuja huko. Waache hapa duniani waonekane wao usaidia watu, lakini kumbe hujiangamiza wao. Wa kafirin wa kafira, na kila ambaye haniamini mimi kisawasawa. Wa khabithin wa khabitha, na kila apenda kufanya machafu wa kike na apenda kufanya machafu wa kiume. Wa kullu jabbarin, na kila ule ambaye kwamba ajiona yeye hakuna kama yeye, aweza kufanya atakalo, aweza kuzungumza atakalo, aweza kumwadhibu amtakaye, aweza kumsamehe amtakaye. Unajiona una uwezo huo, moto wa kungojea. La yu'minu biyawmil hisab, ambaye yeye haamini siku ya Kiyama. Manake angekuwa amini hangefanya hayo, hangeyatenda hayo. Qalat, moto ukasema, radhitu, e Mola, nimefurahi kuwasikia watu hao ndo wangu, maana ni wengi. Nasallallahu salamata wal afia. Baada ya hapo Mtume SAW sallam akaendelea na safari hata ata madinata Baitul Maqdis, akaingia Baitul Maqdis, wadakhala min babiha al-yamani thumma nazala ala al-buraq, akateremka kwenye buraki akamfunga, akaingia msikitini akaswali raka mbili yeye na Jibrili akaswali raka mbili, akakuta watu nao waswali, hawajui ni watu gani. Mara watu wakakusanyikana, kila mmoja asema swalisha, swalisha, swalisha. Jibrili akatoka atokako, akaja akamshika Mtume akamtia kibulani, swalisha wewe. Kimaliza hapo ikawa ni introduction, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Mitume wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu wakakutana usiku kama hono, wote kwa sura zao, kila mmoja kwa sura zake. Na Mtume swalla sallam akawaswalisha. Swala gani? Ayua yeye Mwenyezi Mungu waliswali swala gani? Jua maana ya swala ni ibada, yaani walifanya ibada ambayo kwamba Mungu alitaka wao kama mitume wafanye hiyo ibada. Hii swala tuiswalio sisi kwa sasa ilianza baada ya adhuhuri ya siku kama hii aliporudi Mtume swalla sallam. Mtume alikiswali kabla hapa. Swala gani? Lakini swala kwa lugha ni ibada, maana yake alikifanya ibada, lakini alikifanya vipi haikuelezwa na usiwe na haja. We muhimu yuwa alikifanya ibada. Hata wengine huwatia mushkili, waambia Mtume alipokwenda Miraji alisikia sauti peponi ya miguu, akauliza nani? Akaambiwa ni Bilal. Alipokuja akamuuliza Bilal, Bilal, nimesikia sauti ya miguu yako kule peponi. Hadithi ni sahihi, haina mushkil. Wewe una ibada gani ifanyao? Asema mimi sitawadhi ila baada ya kutawadha uswali raka. Alikuwa akifanya vipi na swala haijafaradhiwa? Kwani wewe uliambiwa kwamba mtume akishuka tu alikuwa anakumbisha Bilal, natoka peponi mmekuona wewe? La, yani ni kama mtume aliambiwa huyu Bilali baada ya kufaradhiwa swala ataweka sunna ya kuwa kila akitawadhi atafanya nini? Kwa sababu mtume hakumuelezea maelezo yale Bilali, la si siku ile wala si baada ya pale. Kwanza mtume baada ya kuelezea haya ilikuwa kitu tariki, yaani watu ndo walizidi kumpeleka mbio. Tuko hapa, imefahamika hapa. Yani mtume swalla sallama kama aliambiwa, kama wale aliona watu fulani motoni, watu hawahesabiwa. Yani wenye kufanya matendo fulani wataingia. Hakwenda kumuona huyu ni huyu huyu, hakwenda kumuona oh Abu Jahali huyu huyu, aliona mwenye matendo ya Abu Jahali motoni. Sasa akaoneshwa watu kwa sifa. Sasa akaoneshwa na watu kwa sifa pia wako peponi. Sasa moya ni Bilali, alisikia sauti yake kama kuambiwa Bilali, Muhammad, wakati utakapofaradhiwa swala atakuja kuweka jambo ambalo kwamba limemsababisha hilo jambo kuingia peponi kabla hayafa. Tuko hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaswali na wao. Baada ya kuswali, Jibril akamuuliza, wewe wajua umeswali na watu gani? Akamwambia mimi sijui. Akamwambia hawa ni mitume. Hakuna mtume alikuwa ametumilizwa na Mwenyezi Mungu ila leo amejalia kuja kuswali na wewe hapa. Pengine kuja kuwa na swala au tuelezee kwa nini Mwenyezi Mungu ajalie mitume yote ailete pale ili tuelewe, kuanzia mtume Adam mpaka mtume wetu Muhammad, dini yao ni gani? Mila yao ni moja, dini yao ni moja, kibla chao ni kimoja, Mola wao ni mmoja, ibada yao ni mmoja. La nufariqu baina ahadin, hufai kutofautisha hawa wote. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, ndio Mwenyezi Mungu amewatofautisha hawa, amempa daraja hii, huyu amempa daraja hii, lakini wote ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewakutanisha hapa kusudi ili sisi tuelewe kwamba hakuna dini ya mtume huyu ilikuwa tofauti kama tauhidi, masala ya tauhidi kuna usulul masala na furu'ul masala. Kama kumwahidisha Mwenyezi Mungu wote wamwahidisha namna moja, ila dini zilitofautiana katika baadhi ya furui. Furui ni vipi? Mathalan, kuna baadhi ya mitume ilikuwa huruhusiwi kuoa mke zaidi ya mmoja. Baadhi ya mitume huruhusiwi kuoa mke zaidi ya tisia. Baadhi ya mitume, yani kuna mitume kwa wao ilikuwa wanawake kidogo, kukaekwa limiti ndogo ya kuoa mke mmoja tu, kama ta treni. Ukiongeza wa pili utawakosesha wendani wako. Wengine engeza wanawake, kama Nabii Allah Musa wakati wake, kwa sababu wanaume waliuawa, Firauni kazi yake alikuwa yudhabihu abnaahum, wanaume wakitindwa tindwa. Sasa wale wanawake waliona nani? Yani kila mtu mke mmoja, wengine kisha kama sasa yao wanawake ni wengi kushinda wanaume, na ni wengi, uangalia katika kila mahala wengi. Hata katika mabanda ya kuku ukienda utakuta kuku wanawake wengi kushinda kuku wanaume. Jogoo utalikuta mmoja tu. Hata ukienda mwituni simba utakuta kidogo kushinda simba wa kiume, utakuta kidogo kushinda simba. Utalikuta simba mmoja alifuate na mijike karibu tisia. Sasa wewe taka wewe si tuwe mmoja mmoja tu, wengine watastiriwa na nani? Umefahamu? Sasa masala kama haya ndio tu walikitofautiana. Hii kwa sharia, katika sharia ya mtume huyu ilikuwa yafaa hii, lakini katika masala ya kitauhidi ya Mungu wote, masala ya haramu ni haramu ni haramu, kila haramu ni haramu, ila hawa hili wameruhusiwa hivi, hili wameruhusiwa hivi, hili wamepewa na Zaka, mitume ya nyuma yote alikuwa haruhusiwi zaka. Yaani wewe ukiwa na zaka utakuja uziweke zile zaka. Na Khalid, zaka zako ngapi? Milioni 1. Haweka hapo mbele za watu, kutateremka moto zichome, khalas. Hunu ummati Muhammad tu ndo waganyie watu. Zaka ilikuwa si halali kwa umma kabla yetu sisi. Sisi ndo tumehalalishiwa, sisi ndo mwanzo kuhalalishiwa tule zaka. Kadhalika kwa wao ilikuwa nguo ikinajisika hakuna kuitahirisha, fanya nini? Uikate. Sisi alhamdulillah. Kadhalika ilikuwa hakuna masala ya tayamumi kwa umma uliotangulia, sisi tukaruhusiwa. Wajuilat liya almasjida wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura. Kuswali ilikuwa mahala maalumu, tusipopote. Sisi popote yafaa kuswali wewe, ndani ya ndege, ndani ya meli, ndani ya safmarini, wewe swali popote popote, wastahiki kufanya nini? Muhimu moyo wako wa tahara tu basi, be khalas, mahala popote wewe andika swala. Hapa insha Allah taala tumebakisha mtume sasa safari yake kupanda mbinguni na kuonana na mitume. Mbingu wa kwanza alionana na mtume gani na kwa nini aonane naye? Mbingu wa pili alionana na mtume gani na kwa nini aonane naye? Kwa nini Mungu akamweka mtume huyu asimweke mwingine? Mbingu ya tatu mpaka wingu wa saba insha Allah taala. Nafikiri wiki ijayo tutayamalizia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kama kuna suala bismillah.